Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu nyote nyote, pokeeni salamu hizi na Mungu awabariki. Na jambo fupi tu kutaka kusema ya kwamba serikali ya Kenya kuanzia rais wetu William Samoei Ruto na mawaziri wake na magavana wote na maseneta na wabunge na kila aina wa viongozi mbalimbali, tuwe ni makini sana. Ningependa kusema mtu akifanya kosa achukuliwe yeye kama yeye aliyefanya kosa, kwa maana sio wote walio na tabia hizo. Kuna makanisa yalisimama na ukweli wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa mtapata mtu anapotosha watu, shikeni yeye, msishutumu makanisa mengine, maana kuna wale waliosimama kwa haki na kweli, kuna wale wanaohubiri kwa haki na kweli, na wale wanaohubiri kwa haki na kweli ndio wanachukiwa na washirika. Washirika wanatafuta miujiza, watafuti Mungu, na ndio maana inafika wakati wanawapata haya. Kwa hivyo kila muumini ambaye ameokoka, tafuta Yesu. Usiende mahali kwa sababu ya wingi wa watu. Usiende mahali kwa sababu ya uzuri wa kanisa. Usiende mahali kwa sababu ya mavazi ya mapasta. Nenda mahali ambapo Mungu amekuongoza na utaabudu Mungu, usikie roho yako inapata amani. Msipotee kwa kukosa maarifa, kwa sababu ndivyo maandiko yalivyosema ya kwamba watu wangu watapotea kwa kukosa maarifa, kwa maana wana masikio na hawasikii na wana macho na hawaoni. Utaambiwaje na pastor ufunge mpaka ukufe wewe, na wewe mwenyewe uchukue jukumu hilo ufunge mpaka ukufe? Tena unaua watoto wako, we ni muuaji, na maandiko yalisema usiue wala usizini. Mbona unaua? Mbona unaua? Kwa hivyo watu kama hawa wakiwa watapatikana katika taifa letu la Kenya kama vile alivyopatikana katika hiyo kaunti ya Kilifi ambaye ni Pastor Mackenzie. Kwa hivyo achukuliwe hatua kama yeye mwenyewe na dhehebu yake, ikiwapo kama atapatikana na makosa. Na tukiangalia katika washirika wako na wengine hawakushurutishwa. Kwa hivyo jamani, tuwe makini, tusichanganye makanisa mengine ambayo hayahusiki na mambo kama hayo. Tukisema ya kwamba tunafunga makanisa ama makanisa yatafungwa ama wengine watachukuliwa hatua, na kuna waumini wengine hata wako katika miavuli ya watu, kuna wengine hata hawana hata vyeti, lakini wamesimama na Mungu, mtawaweka wapi? Shetani anatafuta mwanya ya kwamba mtu mmoja anaweza sababisha balaa kubwa sana. Kwa hivyo serikali ya Kenya, ningependa kuwasihi na wale idara zote za serikali, ujasusi, polisi, machifu, mzee wa mtaa, ikiwa utasikia kuna kanisa linakuwa na itikadi kali, ni vyema ufahamishe serikali kama vile ambavyo serikali yenyewe ilivyosema. Lakini tusichukue jukumu ya kwamba tutafunga makanisa, utashutumu wengine ambao wamesimama na Mungu kwa msingi mzuri. Hapana, ni tuwe makini. Na mimi nawaambia washirika wote na waumini wote wa Kikristo, tusitafute mapasta, tusitafute miujiza, tafuteni Yesu. Muujiza uko nao wewe, jinsi utakavyoamini. Mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alijisemezea katika moyo wake, hakika nikienda nikigusa lile pindo la Bwana nitapona, maana nimemaliza pesa zangu kwa mikono ya wanyang'anyi wengi. Na ukipata kanisa lolote linauza maji, vitambaa, mafuta, sijui chumvi, kila aina ya vitu, toka, sio kanisa. Toka. Afadhali ubebe vitu vyako uende ukaombewe mara 10 kuliko pasta anakuuzia. Unajua vimewekwa na magano gani? Vimeombewa maombi gani? Tuweni makini. Na ukipata pasta yote anasifu madhabahu yake pasipo kumsifu Yesu, kuwa makini.
Hakuna madhabahu iliyo na nguvu isipokuwa ya madhabahu ya Yesu Kristo peke yake. Utasikia ya maota, ya maota, ya maota. Fata Yesu, tusipotee na tuwe makini. Kwa hivyo nawasihi serikali ya Kenya, viongozi wote wa dini, dini zote zote, na dini ambazo zinatambulikana sana katika ulimwengu ni dini ya Kristo na Uislamu. Kwa hivyo msikiti ukifanya dhambi, msikiti mmoja ukifanya kosa, sio misikiti yote imefanya kosa. Kanisa moja likifanya kosa, sio makanisa yote yamefanya kosa. Pasta moja akifanya kosa, sio pasta wote wamefanya kosa. Maimamu moja akifanya kosa, sio maimamu wote wamefanya makosa. Kwa hivyo kila mmoja, kila atakachokifanya achukuliwe hatua kama yeye. Kila mmoja bebe nini? Msalaba wake. Barikiwe sana, tuwe makini. Shalom.